Cyane, reka ndabashimire mwese mudahengeshanya kudukurikirana, ariko kandi ndanabaha n'ikaze. Ni Indundi TV, twaba turi kumwe namwe, ariko kandi iyo tubazaniye abantu bafite impano zitandukanye turaheza tukabaha akanya bonyene bakivuga, bonyene bakababwira ibyo bashoboye, ndetse natwe tukabasaba cyane cyane kubandanya muriko murabashigikira. Turi kumwe n'umwe urashobora kumwita ko ari umuririmbyi, urashobora kuvuga yuko afise n'ubuhinga bwo kuvuza gitari. Byose rero ari ibikorwa byinshi yama ariko arakora mugabo atagaragara cyane. Uno munsi niryo shimwe ryiwe, araza kuza wenyene ashobore no kubabwira anabashimira ukuntu mubandanya mukunda ibikorwa byiwe nubwo mutaramumenya neza. Ngo uraza kunkundira ngo duhindure mu rurimi rw'Igiswahili. Habari yako?
Salama, uko salama kabisa.
Kwa nini tunabadilisha kwa Kiswahili? Lugha ya Kirundi ikoje?
Lugha ya Kirundi ni nzuri.
Haipandi.
Na Indundi TV inafuatiliwa na watu wengi sana.
Yes, kitu kimoja ambacho nakijua kwa Kirundi.
Kitu kimoja ambacho najua kwa Kirundi, amakuru,
Ni meza.
Urakomeye.
Yes. Tuko pamoja na Shukuru siku ya leo, tutaweza kumjua Shukuru undani pale, usibaki na zingine swali zozote. Siku ya leo tumepata nafasi Indundi TV kukutana naye tuweze kumjua undani Shukuru ni nani.
Bo Shukuru ni an artist, ni artiste, musicien, guitariste. Yeah.
Na wote ambao wanakuona kweli kabisa kwa gitaa, hautaki chochote ambacho utajua kwa Shukuru, kwa majina ambayo aliopewa na wazazi?
Ni hilo jina ambalo natumia sana sana ni Shukuru_Solo. Yeah.
Yes, ni Shukuru. Siku ya leo tuko pamoja ndani ya Indundi TV. Alafu tena kuna mtu ambaye anajiuliza, huyu mtu namuona, naona na kazi zake. Hii kazi we imekuja kujaje ili siku ya leo sie tukujue?
Bo naweza nikasema kwamba ni kwanza ni kipaji. No, ukishapewa kipaji huwezi kukataa. Bo ni kado, huwezi kukataa kado. Nikuja kuja hivyo nimeanza kucheza. Nikakuja hivyo basi nikajua, nikagundua kwamba hii ni kazi, inaweza kuwa ni kazi, nikashika usirieka.
Yes, ngo ni kazi pale ambapo umeweza kuigundua sa Shukuru. Ilikuwa kuna mzazi ambaye alikuwa yuko nyuma yako anakuambia hichi kipaji jikiendelesha, au wewe mwenyewe umefanya bidii zako na ukaendeleza kipaji?
Bo, cha kwanza mimi mwenyewe nimefanya bidii. Ukishagundua kwamba kuna kipaji, unafanya kufanya kazi. Kufanya kazi ni mazoezi.
Ile kugundua sasa imekujaje ili ugundue? Unaona, mtu anazaliwa anajiona amekuwa. Sasa imekujaje ugundue unasema kweli mimi nimekuta nina hichi kipaji?
Bo, wakati nimeanza sasa kufanya kazi ya kipaji, watu wakaanza kufurahia. Ndipo hapo nilipogundua kama hii ni kazi, ni kipaji, ni kazi. Inabidi sasa nifanye tena kazi zaidi.
Ukikutana kwamba una kipaji ni lazima uweze kukifanyia kazi ili kiweze kuendelea. Sasa tuanzie hapa kwenye tumeshakujua. Shukuru, ni kipi ambacho unajivunia hasa kwa nyimbo za hapa nyumbani, wasanii wa hapa nyumbani ambao mmeshafanya nao sasa kupitia gita chako kikaingia kwa nyimbo zao?
Bo, kitu ambacho najivunia ni kazi yangu kwanza. Usiku na mchana silali, nafanya mazoezi. Na kila popote nikienda kuperform, na perform kila ambacho umeandaa kwanza. Ya, ni kwamba najivunia nikiperform, nikifanya mazoezi ya kitu na perform vizuri na naendelea vizuri.
Yes, kuna baadhi za nyimbo sasa tunaona kama msanii Sat-B ameweza kukushukuru kwamba kwa nyimbo zake zote umeweza kuweka ndani gita. Hii wewe umeweza kuichukuliaje?
Bo, unapofanya kazi nzuri lazima isikike na watu na ionekane na watu. Mimi naichukulia, namshukuru kwanza pia naye kureconnect kwanza kama nafanya kazi vizuri. Sababu kuna wengine unafanyia kazi hawana shukurani ya hiyo kazi ambayo unafanya.
Na kuachana na mwanamuziki Sat-B ambao yeye mwenyewe ameweza kuvisema, ni wangapi ambao mmeshafanya nao kazi?
Ni wengi sana.
Kama wakina nani?
Presque artiste wote hapa mjini na wa nje.
Hapo tunaanza na
Kwanza huyo Sat-B kwanza, Meili, nyimbo zake zote presque nimegusa ndani. B-Face, MB Data, Wen Natasha, Weki na Kidumu, Kuna baadhi ya nyimbo nimegusa ndani. Ni wengi sana.
Na mtu ambao anakuona saa hizi, alafu unajua kwamba mtu mpiga gita inakuwa ni vigumu sana kumfuatilia, bali unafuatilia wale wasanii ambao ameweza kusaidia. Sasa unafuatilia na zile nyimbo ambazo ameweza kuzifanya. Wewe kama wewe, ni wapi ambapo huwa mtu ambaye akitaka kukuona, sehemu ambayo anaweza akakuona?
Bo, sehemu ambapo anaweza kaniona sehemu ni nyingi sana. Anaweza kanifuatilia kwa channel yangu pia. Sababu nimeweza kutoa album sasa hivi huu mwaka. Anaanza popote na perform pia anaanza kanifuatilia kule kuniona Arena, Arena Club, kanisani pia, sababu ni Mkristo. Pia nacheza na kanisani.
Yeah, ngo anatumia gita, alafu pia umeingia kuachia nyimbo zako, umeachia albamu.
Ndio.
Vipi? Ni lini umeweza kugundua kwamba na wewe unaweza ukaimba kuachana na kuweza kuwachezea wengine?
Bo, kugundua ukiwa ku musicien uko na talent, hata kama unacheza kwa nyimbo zingine, kwanza ni creativity, kuwa mwanamuziki ni creativity. Sababu kuna kategoria mingi ya kuitwa mwanamuziki. Unaweza ukafanya copy, lakini kuwa na ingine creativity ni ingine branch. Nimegundua kwa hiyo nimegundua kama ni ya creativity, hata kama nachezea wengine naweza nikafanya na mimi ya kwangu album yangu.
Yes, umegundua kwamba unaweza ukafanya vya kwako na unaweza ukawapigia wengine.
Yeah.
Hebu tuibie siri kidogo. Umegundua hii sauti kuimba. Unajua kwamba kuimba ni tofauti na kuweza kupiga.
Yeah.
Umegundua lini?
Bo, katika albamu mimi sikuimba. Nimefanya utofauti. Sababu nitaka kufanya utofauti kidogo. Kila mtu akitoa nyimbo albamu, mtu anaimba ndani. Lakini mimi ni instrumentale. Instrumentale ni gitaa ndio nacheza, inamba melody. Nasema yo ya midongi ni mingi ni instrumentale. Na kuna moja tu ni Tadusere ndio waimba ndani. Ambayo inaitwa Tadusere.
Yes, guys, kupitia hichi kipindi ndani ya komenti ya kwanza utaiona hiyo linki moja kwa moja kupeleke kwa hiyo albamu. Vitu ambavyo anaongea wewe mwenyewe uweze kujisikilizia, alafu ukuwe na chochote cha kuweza kumwambia. Alafu na pale ku description tutatia linki vile vile uweze kufuatilia Shukuru anatuongelea nini na alichokifanya ni nini, wewe mwenyewe uwe jaji. Shukuru, siku ya leo tuko hapa na kama wewe mtu mwenye talent, alafu ni kwa Burundi huwa unafanyia kazi zako wewe kivyako, ukiweza kuangalia wanamuziki wa hapa nyumbani, kuna mafanikio yoyote, yani kuna mabadiliko yoyote huwa unaona kutoka ile miaka mpaka saizi?
Ndio, kuna mabadiliko makubwa sana sababu ukifata zamani walikuwa hawajaingia katika music ya live music. Yaani wangekuwa wanafikiria msanii ni kutia tu playback CD pale na anaimba nyuma ya CD. Sasa hivi wamegundua, sasa hivi wengi wanacheza ni live music. Na ukifikiria live music lazima utahitaji band, utahitaji wanamuziki.
Yes, tuibie siri kidogo, eti vinakuwaga vigumu. Kuna mtu msanii ukimsikia kwa radio, kwa nyimbo yake ameweza kuiachia, unaona kwamba ni mkali, lakini ikifika kwa live panakuwa mabadiliko. Ni wasanii gani huwa mkifanya nao unaleta ugumu kidogo kutokana na jinsi ulikuwa unawasikia kwenye kwa vile vyuma ambavyo vimeshatengeneza na ikikuwa live, ni wasanii gani huwa unaona wanaleta ugumu?
Bo, hapo ukisema unaleta ugumu. Unajua kwenye maandalizi yote lazima pawe ugumu ili kufikia mambo mazuri. Ili tunakuwa tunajaribu kufanya mazoezi.
Nakwambia Shukuru hataki kuwataja lakini
Na kwa studio pia, na kuna msanii ambaye anaanza kaimba kwa studio, unamsikia kule, lakini ukienda kwenye live unamsikia ni mwingine. Sasa hiyo kwenye mazoezi yanasaidia sana kutengeneza sauti na kukosoa pia. Akiimba vibaya unasema hapa no, hapa umetoka out, lazima ufanye.
Yes. Yes, kwenye hapo ambapo wewe unafikia kwa sasa, kipaji chako na kazi ambazo unazifanya, ni kipi ambacho unashukuru Mungu umeshatoa kwa huyu mziki?
Mimi nashukuru sana. Ni vitu mingi, connaissance na 50% naishi kwa muziki, 50%
Vingine.
ni vingi sana.
Na muziki umenifikisha pale ambapo singeweza kufika. Na bado nitafika tena pahali sijafika.
Bado na imani.
Yeah.
Yes, nishukuru tumeweza kuongea mengi, lakini tunataka kidogo atuweze kutupigia twende na gita yale ambavyo naongea, yale ambayo tuko tunaongea, usidhani kwamba ni kuongea tu, uweze kumsikiliza kidogo. Yeah. Yes, kama vile mmeweza kusikilia, kama vile mmeweza kujisikilizia wenyewe. Shukuru, imeweza kuchukua muda gani hasa, na unaona kwamba inaomba na pesa ili albumu iweze kukamilika? Ni vipi ambavyo vimekuwa vigumu?
Vitu imechukua kwanza album imechukua wiki bo, imechukua miaka 2. Samahani. Imechukua miaka 2 kwa kuandaa. Yaani nilikuwa nimeandaa na compose, naunda beat, naiwazia inakuwa inapaswa kwenda aje, naipatia sura nzuri. Baadaye na nitafuta na uzito wa muziki, tunasaidizana, wanapiga drum, mwingine anapiga keyboard. Yaani kwa ujumla yote imechukua miaka 2 kabisa.
Na hasa kwa maandalizi yote ili uweze kufanyikiwa leo tuweze kuziona, unajua kwamba kuna vitu ambavyo vinaomba hasa upande wa pesa. Shukuru huwa anafanya kivyake wala yuko na mtu ambaye anamsaidia?
Ndiyo. Mimi nafanya kivyangu kabisa. Sijakuwa na mtu.
Yani vyote ni pesa ya Shukuru, kila kitu.
Ndiyo kabisa, kila kitu.
Na huko ni ngapi ambazo ziko huko kwa albumu? Nyimbo.
Nyimbo ambazo ziko ni 6 kwa album, lakini na moja kuna ya bonus. Ndiyo.
Na umetuambia kwamba kuna zile umezipiga lakini ukakufanya utofauti wa kuweza kuimba.
Ndiyo.
Kwa mtu ambaye anaweza kataka yeye aweze kuimbia ndani, uko tayari kuweza kumruhusu?
Bo anaweza kanambia tunaongea namfanyia beat yake, sababu ile nitaka kwanza iwe ya kwangu. Yeah.
Na mpango ukoje? Iko siku utaziimbia au?
Mpango upo, bo labda hapa inaanza kuwa ni kitu kigeni.
Yeah.
Ni kitu kigeni kuona bo gitarista anatoa kwanza albamu en plus ya ni instrumental. Bo ni kitu kwanza kigeni, lakini nitaka kwanza iwe hivyo. Nitrace njia iwe hivyo, isikuwe tu ni album ya kuimba masauti. Nataka nitrace njia yangu ya mainstrumental. Sababu kuna mtu mwingine anza kakua tu anasikiliza tu mainstrumental. Sababu ni nzuri ukisikiliza kabisa, kuna melodi nzuri kabisa.
Hapo sasa ndo tunataka kujua mwisho itakuwaje? Shukuru atatuimbia, maana tumsikie kwa upande wa kipaji nacho cha kuimba.
Kuimba hapana. Sababu nikiimba wasanii wengi hawataimba tena.
Guys, yeti akiimba wasanii wengi hawataimba, tudokezee kidogo, tudokezee tu kidogo kidogo tu.
Watakata tamaa.
Alafu sisi tulipata nafasi kukua na wewe ndani ya Indundi TV, ndo bahati ambayo tulipata.
Huwa sana si
Atuimbie kidogo, sisi wenyewe tulipata bahati, si ndio?
bo kuimba hapana, kuimba si mimi nacheza, naongoza pia waimbaji, ndio.
Hataki kutuimbia, lakini ndio hivyo tumekuja leo kama mtu ambao kabisa kuhusikana na gitaa unasikia kwamba ni mtu ambao ana uzoefu. Mi ningesema tu neno ambao unaweza kaambia wale wote ambao Kipaji wanakiona, lakini wanawaza tuanze vipi?
Bo, kwanza music. Muziki nasema wasomiagi muziki. Muziki unazaliwa nacho. Kipaji unazaliwa nacho. Tu wanasema muziki ni regle. Ushagundua kama una kipaji, unatakiwa sasa ufuate kanuni ya hiyo kipaji. Uongoze, ni hivi unatakiwa kufanya hivi. Sasa tatizo ya watu wengi siku hizi hawataki kuongozwa. Akiona tu ana kipaji kidogo hivi kinainuka, basi hataki tena kuongozwa.
Yes. Tunaweza tukakesha hapa tukajua mingi, lakini cha ziada zaidi zaidi na zaidi ilikuwa ni hiyo. Aje atuambie kwanza hiyo albumu yake ikoje na iko wapi, inapatikana wapi, na tuendelee kuweza kumsapoti. Neno lolote kwa mashabiki, kwa yule yoyote ambaye ameshaisikiliza na akaipenda, mwambie chochote.
Bo, kwa yule ambaye ameshasikiliza na akapenda, bo sitaishi hapa. Na bado kuna album ya pili inakuja. Tena itakuwa tofauti pia. Kwanza imetoka ni instrumental, kuna nyingine surprise inakuja ya sitaki kusema hapa.
Vingine. Surprise anatuwekea, hataki kutuambia. Lakini mi ningesema kwamba ningetoa shukurani kwako Shukuru, na nadhani siku yoyote ukikuwa na kipya chochote, karibu kwa Indundi TV, tuweze kuwafikishia mashabiki wako.
Asante. Asante pia na ninyi pia mnatutembelea pale tuna perform. Ndio, sawa.
Cameraman amesikia, tuchukue program tuende, mko mna perform pale, tunachukua kila kitu.
Ndio.
Naona ni kwamba vitu vitakuwa sawa eti.
Itakuwa sawa na wakaribisha pia le 16 ni lancement ya Sat B.
Ya Sat B.
Tutakuwa tuko pale.
Yes, itakuwa ni music live na unaona kwamba huyu ndo atakuwa pale na wengine na wengine na wengine.
Live. Yeah.
Tunawakumbusha kwamba ni tarehe 16 Kiriri Garden tunaenda kuna albumu nzima.
Yeah.
Albumu nzima ya Sat B.
Ndio.
Ah, okay. Kidogo tudokeze ishari kagitari ka ishari.
Sasa utalipa droit d'auteur sasa. Hiyo ni nyimbo ya watu. Utalipa droit d'auteur.
Mimi nakwambia uweze kufika tu pale, utaweza kujisikilizia vyote hizo nyimbo zote zote 12 pale Kiriri Garden.
Ndio.
Mimi nitoe tu shukurani kwako.
Asante.
Yes, tuwashukuru na nyinyi wote ambao mmeendelea kutufuatilia.
Asante.
Hii ni Indundi TV, endelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinapita hapa kwa Indundi TV. Bye bye.